Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul wa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sadaqa Allahu al-azim. Leo inshallah taala ni mwezi 17 wa mwezi huu mtukufu Ramadhan, maarufu sana kwa Waislamu kwamba kuna tukio kubwa la kihistoria la kitarikhi ambalo hakuna budi Muislamu kulijua tukio kama hilo, na ni wajibu hasa kujua tukio kama hilo ili ujue huu Uislamu umekufikia vipi wewe. Kwa hiyo inshallah taala tutasoma hapa mayatayasara katika tafsiri, kisha tutaingia kueleza kuhusu vita vya Badri kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wenye kutawalia mambo katika nyinyi. Fa in tanaza'tum fi shay'in, pindi mkikhtalifiana mkazozana katika jambo, farudduhu ila Allahi, jambo hilo lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu, muangalie Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya kitabu chake, warasuli, na ikiwa hamkupata ndani ya kitabu chake lipelekeni kwenye sunna za Mtume sallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Haya mambo kama haya wanafanya watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Vinginevyo watu watakuwa hawataki kurudi kwenye vitabu, kitabu cha Mwenyezi Mungu wala kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika, huko kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun, ni jambo lilokuwa bora, wa ahsanu tawila, na lilo zuri la tawili, na lina mwisho mwema, na linaleta mwisho mzuri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, atiu Allaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume. Wa ulil amri, ashabil amri, wenye amri, wenye jambo kutawalia, ay alwulati, watawala, wanataka kutiiwa hao kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao watiiwe muda hawajaamrisha maasia. Ay idha amarukum bi ta'ati Llahi wa rasuli, pindi wakiwaamrisha nyinyi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni wajibu muwatii hao viongozi. Fa in tanaza'tum, yani ikhtalaftum, pindi mkikhtalifiana mkaa mko tofauti, fi shay'in, katika jambo, farudduhu ila Allahi, lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu, ai ila kitabihi, kwenye kitabu chake. Mwangalie Qur'ani inasema nini ili mufuate haki. Warasul muddata hayati, muda yuko hai, nendeni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'dahu, na baada kufa mtume sallam, ila sunnati, murudi katika sunna yake. Ai ikshifu alaihi minhuma, tafuteni kamfunue vitabu Qur'ani na hadithi za Mtume sallam, minhuma, kutokana na Qur'ani na hadithi ya Mtume sallam. In kuntum tu'minuna billahi, pindi mkiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhiri, na mnaiamini siku ya mwisho, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhukumiwa. Dhalika ay arraddu ilayhima, make kurudi katika Qur'ani, kurudi na katika hadithi za Mtume sallam, khairul lakum, ni jambo lilo bora kwenu, minatanazu'i, kuliko kule kukhtalifiana, walqauli birrai, na kwenda na kauli ya rai yake mtu. Wa ahsanu ta'wila, na pia ndio uzuri ulioje wa ta'wil, yani maalan, akiba, mwisho utakuwa ni mzuri. Tayib, hadha qawluhu ya ayuha alladhina amanu, anasema hadha khitabun lisairi nnasi, hii khitabu hii ni kwa watu wote. Baada an khataba ulata al-umuri bilhukmi biladli, baada ya kuwahutubia watawala wa mambo wakihukumu wahukumu kwa uadilifu. Wa fi hadhihi al-aya, na katika aya hii isharatun, kuna ishara liadillati alfiqhi alarba'ati, kwa dalili za fiqhi zilizokuwa nne. Fiqhi imegawanyika, imekusanywa kutokana na mambo manne ndani ya Ad-Durra Rubahia, kitabu cha Said Abubakar Muhammad Shata, huyu mwanachuoni mkubwa wa Maka, ndio mwenye kitabu cha I'anatu Talibina Hashia Fathul Mu'in, ile kitabu cha Durra Rubahia kaandika mle pale fiqhi. Fiqhi inatokana na nini? Kasema almustanbatu min alqur'ani wasunnati, hadithi ya Mtume, walijmai walqiyas. Naam, walijmai. Kwa hivyo ni hapa sasa nasema wa fi hadhihi alayati, na katika aya hii isharatun liadillati alfiqhi, kuna ishara ya dalili za fiqhi alarba'ati zilizokuwa nne. Faqawluhu atiu llaha, aliposema Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha, isharatun lilkitabi, hii ni ishara kwamba watu warudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Wa qawluhu wa atiu rasul, na mutiini mtume, isharatun lisunna, hii ni ishara kwamba watu warudi kwenye hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa ulil amri, wa ulil amri isharatu lilijma'i, hii ni ishara kwamba watu kufuata ile ijma. Wa qawluhu fa in tanaza'tum ila akhirih isharatun lilqiyas, nasema hii ni ishara ya qiyas. Kuna vitu vinne hivyo: kitabu cha Mwenyezi Mungu, hadithi za Mtume za sallama, na ijmai ya ulama na qiyas. Mambo manne hayo yanatumika ndani ya sheria. Sasa kuna watu hawakubali lolote isipokuwa Qur'ani tu, hawa wamepotea. Kuna watu hawataki isipokuwa Qur'ani na hadithi tu, hawa kidogo hawajambo. Na kuna watu hawataki ijmai, hawa pia wana matatizo. Na kuna watu hawataki kiasi. Kwa hivyo vitu vinne hivi ni lazima vipatikane, vitumike ndani ya sheria. Tayib, qawluhu wa ulil amri yadkhulu fi alkhulafa'u ar-rashidun, wanaingia katika hao ulil amri alkhulafa'u ar-rashidun, wale makhalifa waongofu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Hasan, ambaye ndiye ametimiza kwa kukaa kwake miezi sita kwa muda ile miaka 30 aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal a'immatu almujtahidun, na maimamu walikuwa wamejitahidi. Hao maimamu walikuwa wamejitahidi katika kuongoza hii sheria, na inakuja sana hapo ukiwataja hawa maimamu mujtahidun wanatajwa al-arbaa walqudhatu, pamoja kwamba walikuweko wengine wametangulia, walqudhatu, na pia na makadhi, walhukami, na mahakimu wenye kutawala, Hawa wanaingia katika ulil amri. Tayib, in qawluhu in kuntum, hapa kwanza aliposema qawluhu au idha amarukum bi ta'ati llahi wa rasuli, hao ulil amri wakimwamrisha nyinyi kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ai la bimaasiyatin, lakini sio katika jambo la maasia. Jambo la maasia haiwezekani kuwatii, sababu fala yutauna fi dhalika, hawatotuiwa kufuatwa amri zao, kwa sababu watu waingie ndani ya maasia. Sababu lima fi lhadithi, kwa yale yaliyomo ndani ya hadithi, la ta'ata limakhluqin fi maasiyati lkhaliqi, hakuna jinsi ya kutuiwa kiumbe ndani yake kuna nini? Kuna kumwasi Mwenyezi Mungu muumbaji. Faintana akasema naam, fi shay'in, qawlu fi shay'in ay ghaira mansusin alayhi, kitu ambacho hakijakuwa na nasi, kija katika Qur'ani hakipo na ndani ya Qur'ani hakipo, basi natakiwa watu fi shay'in ay ghaira mansus, kataja hapa fi shay'in, hii ndani ya Qur'ani, fa intanazatum fi shay'in, katika kitu ambacho hakipo ndani ya nas, ndio makusudia hapa ghaira mansusin alayhi. Qawlu muddata hayati, muda wa hai wake Mtume sallam, watu warudi kwake, ay bisuali, kwa kumuuliza, wa qawlihi ila sunnatihi ay fayuradu alaiha, na watu fayaridhu alaiha, watu wataingia ndani ya sunna kuangalia. In kuntum tu'minuna ay farudduhu, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi jambo hilo lirudisheni kwake, au katika kitabu, katika sunna ya Mtume sallam, ikiwa yeye kishaondoka, wakati yuko hai watu watakwenda kwake. Naam, hiyo ndio jambo, dhalika khairun, huko ndio bora. In kuntum tuminuna fa mukhalafatu ma dhukira laysa fiha khair. Kwa hivyo watu wakikhalifu, wakizozana, wakatofautiana, ikawa hawataki kurudi kwenye aya za Mwenyezi Mungu, hawataki kurudi kwenye hadithi za Mtume sallam, kila mmoja akashikilia kivyake, basi wajue kwamba wako kinyume na hiyo khairi, watakuwa ndani ya shari. Fa mukhalafatu ma dhukira laysa fiha khairun bali hiya sharrun wa dhalalun. Watu wakikhalifu hayo, wakipita wakiingia pahala ikiwa na mizozo na zozana, wametofautiana, anatakiwa warudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallam kama Mwenyezi Mungu alivyotaja. Vinginevyo kama hawataki, kila mmoja akashika alipotaka yeye, watakuwa hawamo ndani ya khairi, wamo ndani ya shari, bali sio shari tu, bali na dhalal, watakuwa ndani ya upotofu. Naam, wa ahsanu tawila, na ndiyo tawili, yani tafsiri iliyokuwa nzuri, maalan ay aqibatan, mwisho utakuwa ni mzuri ikiwa watu watafuata hukumu kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wa nazala lamma ikhtasama yahudiyun wa munafiqun, na imeshuka hii aya iliyokuwa mbele yetu zama walipogombana Myahudi na mnafiki mmoja. Fadaa ila Ka'b ibn al-Ashrafi, huyu mnafiki huyu yeye akaenda moja kwa moja kushtaki kwa huyu Ka'b ibn al-Ashrafi, liyahkuma bainahuma, ili huyu Ka'b huyu Myahudi huyu apate kuhukumu kati ya huyu Myahudi na yeye huyu mnafiki. Huyu mnafiki huyu kaona kwamba ende kwa huyu Ka'b ibn al-Ashraf, na wakati Mtume sallallahu yuko hai. Basi fadaa ila Ka'b ibn al-Ashrafi, huyu munafiki huyu akaenda kwa Ka'b ibn al-Ashrafi liyahkuma bainahuma, ili apate kuhukumu kati yao, yeye huyu mnafiki na yule Myahudi. Wadaa al-yahudiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, na huyu Myahudi si Muislamu huyu, yule mnafiki anajidai ni Muislamu, kienda kwa Myahudi, na huyu Myahudi si Muislamu moja kwa moja, iko wazi. Huyu akaenda kwa Mtume sallam akijua kwamba kwa Mtume itatendeka haki, anajua sasa. Faatayahu, basi wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqadha lilyahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam faqadha lilyahudi, akahukumu ile kesi kwamba haki ni yule Myahudi. Falam yardha almunafiqu, yule mnafiki ikawa hakuridhia.
Wa ataya Umar, baada ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wakaenda kwa Sayyidina Umar, wakamwendea. Fadhakara lahu alyahudiyu dhalika, Myahudi akamwambia Sayyidina Umar, bwana wewe, sisi tulikuwa tuna kadhia yetu, tumekwenda kwa Muhammad, maana hakubali kwamba ni mtume, sio? Tumekwenda kwa Muhammad, yani ukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Faqala almunafiq, Sayyidina Umar akamwambia munafiki, akadhalika, hivyo alivyosema huyu jamaa? Faqala naam, yule mnafiki akasema ndio. Faqatalahu, Sayyidina Umar akamuua yule mnafiki. Kashuka aya hii. Sasa humu ndani humu ndo anaeleza, hii ni katika tafsiri. Humu ndani ya hasha anasema hasiluha tafsila, manake lenye kupatikana katika kisa hichi sababu ya kushuka aya hii kwa upambanufu. Qala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma amesema nazalat fi rajulin min almunafiqina yuqalu lahu Bishrun. Hii aya hii imeteremka kwa sababu ya mtu ambaye yumo katika kundi la wanafiki, jina lake anaitwa Bishr. Kana bainahu wa baina yahudiyin khusuma, ilikuwa kati yake na Myahudi kuna ugomvi. Faqala alyahudiyu nantaliqu ila Muhammadin, Myahudi akamwambia yule mnafiki, twende zetu, twende kwa Muhammad. Waqala almunafiqu, mnafiki akasema nantaliqu ila Ka'b ibn al-Ashraf. Watu kwa kinyume, huyu Myahudi si Muislamu, anataka ende kwa Mtume sallam akijua haki itapatikana, na huyu munafiki si muumin, dhahiri yake ndio anaonyesha kwamba yeye ni Muislamu, lakini ndani ya moyo wake iko kinyume. Yeye anataka aende kwa Ka'b ibn al-Ashraf, na huyu alikuwa ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Wa huwa alladhi, na huyu Ka'b ibn al-Ashraf ndio yule ambaye samahu taghuta, Mwenyezi Mungu Mtume sallam amuita taghut, huyu kaitwa jina taghut. Fa aba al-yahudiyu an yukhasimahu illa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yule Myahudi akamkatalia yule mnafiki ila isipokuwa uende kwa Mtume tu sallallahu alayhi wasallam, ndiye anajua kuhukumu kwa haki. Faqadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lilyahudiyi, Mtume sallam akahukumu haki kwamba yule Myahudi. Falamma kharaja min indihi, zama walipotoka kwa Mtume sallam, lazimahu almunafiqu, mnafiki akalazimiana naye yule Myahudi, akamshikilia akamwambia haiwezekani bwana. Waqala, akamwambia intaliq bina ila Umar, twende zetu pamoja sasa kwa Umar. Faataya Umar, wakamwendea Umar. Faqala alyahudiyu ikhtasamtu ana wa hadha ila Muhammadin, Myahudi akamwambia Sayyidina Umar, mmegombana mimi na huyu, kesi yetu tukipeleka kwa Muhammad. Faqadha alayhi, akamhukumu dhidi yake huyu, yani haki ilikuwa ni kwangu mimi. Falam yarda biqadaihi, huyu jamaa huyu hakuridhia hukumu aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazaama annahu yukhasimuni ilaika, aka sasa amedai kwamba yeye ataleta ugomvi huu kesi hii kwako wewe. Faqala Umar lilmunafiq, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akamwambia mnafiki, akadhalika, hivyo hivyo anavyosema huyu jamaa hapa? Faqala naam, asema ndio. Faqala lahuma Umar, Sayyidina Umar akamwambia ruwaidan, ningojeni kidogo. Wako nje pale, ningojeni, subirini. Ruwaidan, kidogo subirini. Hata akhruja ilaykum, mpaka nikutokeni, naingia ndani kidogo, nakuja sasa hivi. Fadakhala Umar albayt, Sayyidina Umar akaingia kwenye nyumba radhiallahu anhu. Wa akhadha saifa, akachukua upanga. Washtamala alayhi, akashughulika nao ule upanga kutengeneza barabara. Thumma kharaja, akatoka. Fadharaba bihi almunafiqa, akampiga upanga ule mnafiki kumuua. Hatta barida, ay mata, mpaka amekufa. Waqala, akasema Sayyidina Umar, hakadha aqdi baina man lam yarda biqada'i llahi wa qada'i rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hivi hivi mimi basi nahukumu yule ambaye hajaridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hakuridhia hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitakuwa na hukumu namna hiyo, hali ya kuwa Mtume yuko hai. Sio maneno haya. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hii. Waqala Jibril, Jibril alayhi salam akasema, inna Umara faraka baina alhaqi walbatil, amefarikisha, amepambanua baina haki na batil. Fasamma alfaruqa, akamwita Alfaruq. Sayyidina Jibril ndiye alomuita Sayyidina Umar, kunia yake ile Alfaruq, lakabu yake Alfaruq, kunia yake Abu Hafsin, baba wa simba.
Ndio kunia yake. Lakabu yake anaitwa Al-Faruq, maana mwenye kuipambanua haki na batili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-haqu ma'a Umar, haki iko pamoja na Umar, sio Umar ma'a al-haqi. Haki iko pamoja na Umar, popote endapo Umar, haki iko pamoja naye, sio Umar iko pamoja na haki, haki iko pamoja na Umar, mnamwandame kama ni maamuma. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inma, hakika si lingine, daa lilmunafiqi, daa almunafiqu li Ka'b ibn al-Ashrafi, kwamba huyu mnafiki huyu amekwenda kushtaki kwa huyu Ka'b ibn al-Ashrafi, li'annahu yaqbalu rashwa, huyu Ka'b huyu ibn al-Ashraf Myahudi anakubali rushwa, akajua kwamba kesi itakuwa nyororo, haina uzito wote, itapita kwa uzuri na haki yake ataipata mwenyewe kwa njia ya dhulma. Wanabiyu, na Mtume na sallam, la yakbaluha, haikubali rushwa, bali yahkumu bilhaq, Mtume sallam anahukumu kwa haki. Wa kana alhaqu idhaka ma'a alyahudi, na haki ilikuwa wakati huo pamoja na huyu Myahudi. Kwa hivyo Mtume sallam akahukumu haki ya Myahudi. Mwenye haki apewe bwana, mfahamu eh? Mwenye haki apewe, si Muislamu lakini Mtume kampa. Kwa sababu nini? Ni haki yake. Hivi hivi basi ndio inavyotakiwa wanaohukumu, sawa alhukami au ulatul umuri, awe kadhi awe jaji, ajue akienda kinyume atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atajieleza, itakuwa kesi nzito kwa kweli, hakuna kuingia kati tena, yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwenda kinyume atapata tabu tu. Na yeyote aliyofanya uadilifu katika tawala, akifanya uadilifu basi achukue bishara kwa hadithi ya Mtume sallam kwamba wale watu saba walioandaliwa vivuli siku ya Kiyama, mtu wa kwanza Mtume sallam akamtaja imamun adil, imamu mwadilifu. Huyu ataingia ndani ya kivuli, achukue bishara ikiwa ni mwadilifu, basi atakaa ndani ya kivuli siku ya Kiyama. Pia achukue bishara kwamba imamu adil, imamu alikuwa mwadilifu, kiongozi mwadilifu, Mwenyezi Mungu kamjalia dua yake anamjibu. Akiwa mwadilifu, akiomba dua Mungu atamjibu. Akiwa si mwadilifu, itakuwa tena kama kina sisi tena tulikuwa na maasi yetu, tunaona kwamba mbona tupate hatupati tunaomba. Inakuwa katika kuomba Mwenyezi Mungu kaahidi anajibu. Sasa ima wewe utapewa pale pale ulipotaka, au utacheleweshewa, au itakuwa ni utawekewa khera lililo bora zaidi kuliko ile unataka hapa duniani, au utafutiwa dhambi zako. Lakini usione kwamba uliombalo kwamba hulipati. Kwa hivyo hii aya hii ikaja ni hivyo, hii inakuja mbele, alam tara ila alladhina yazumuna, anasema hivi hukujua na kuona kwamba waona wale ambao yazumuna, wanadai annahum amanu bima unzila ilayka, kwamba wao wameamini kile ambacho kimeshushwa kwako, wama unzila min qablika, na pia kwamba wao wameamini kilichoshushwa kilichoteremshwa kabla yako. Lakini maneno yao hayo, yuriduna an yatahakamu ila taghut, lakini wanataka wao kwenda kuhukumiwa kwa huyu taghut, kwa huyu taghut. Na taghut ndio huyu Ka'b bin al-Ashraf, kapewa jina hilo. Alkathiru tughyan, huyu taghut maana mwingi wa upotofu. Wa huwa Ka'b ibn al-Ashraf, naye ni Ka'b ibn al-Ashraf. Waqad umiru, na hakika wameamrishwa hawa watu hao, an yakfuru bihi, wamkufuru huyu Ka'b ibn al-Ashraf, manake wala yuwaluhu, pia wasimtawalishe jambo lolote, wala wasimtangulize mbele kwa lolote, wala wasimpende. Wayuridu shaytanu, na anataka shaitani, an yudhillahum dhalalan ba'ida, kuwapoteza wao kupotea kulikuwa mbali kabisa na haki, anil haki. Qawluhu yazumuna, wanadai yazumuna annahum amanu, hii kudai manake yaquluna qawlan kadhiban, wanasema neno lilokuwa la uongo. Lianna zama matiyatul kadhibi, kwa sababu hii kudai huku ni kama ni kipando cha uongo, hichi kitu kimefungamana na uongo. Na wao wanadai kwamba wameamini kile kilichoteremshwa kwako, yani Qur'ani. Wama unzila min qablika, na wanajidai wameamini kilichoteremshwa kabla yako wewe.
Yani wa huwa jamiu kutubi samawiyya, vitabu vyote vya mbinguni, zile suhuf, Taurati, Zaburi na Injili, na ile wameamini, kumbe waongo, ni wanafiki hao. Tayib. Na wakila innahu sanamun yu'badu min duni llahi. Hii at-taghut wengine wanasema ni sanamu hili ambalo linaabudiwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, watu waliabudu sanamu hili. Wakila ismu likulli ma yu'badu min duni llahi sanaman au ghayrahu. Wengine wanasema at-taghut ni kila jina la ambaye anaabudiwa, ambaye sawa liwe ni sanamu au kitu kingine, inaitwa taghut. Watu wanaabudu vitu tofauti tofauti vya ajabu ajabu. Binadamu ana akili yake, wengine maprofesa bwana wanaabudu vitu. Allahu akbar, alhamdulillah ala ni'matil Islam. Tayib, nafikiri tukomee hapo inshallah taala. Kesho tutakuja kuondokea wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasuli ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Tutakuja kuondokea hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Na kama tulivyoeleza, tutaingia kueleza habari ya vita vya Badri kwa njia haraka haraka na kwa ufupisho inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Hivi vita vya Badri vimetokea katika mwaka wa pili wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwaka wa pili wa Hijiria, yani tokea Mtume sallam kuhama Maka kwenda Madina. Alipigana vita Mtume sallam vita vya Badri, na ilikuwa vita hivyo siku ya Ijumaa mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii siku inaitwa wa huwa yaumul furqan, siku ambayo Mwenyezi Mungu anayepambanua baina haki na batil, baina mu'min na mtu aliyekuwa sio mu'min. Yauma altaqal jam'an, siku ambayo imekutana makundi mawili. Wa ashara ilaiha fi alqur'ani kabla wuquiha biqawlihi, na Qur'ani imetaja kabla kutoka kwake vita hivi, fasawfa yakunu lizama, na manake hakika itakuwa hiyo adhabu ni ya lazima, itawapata tu makafiri. Pia yauma nabtishu albatshata alkubra inna muntaqimun, aya hizi pia zimeteremka kuonesha kwamba watakuja kushikwa hao. Wa fadluha ashharu min an yudhkara, utukufu wake hii vita vya Badri ni mashuhuri sana, watu wengi wanavijua, lakini hawajui sababu au namna gani vimekwenda mpaka vikatokea vita hivi na nini yaliyopatikana ndani ya vita hivi. Anasema idadi sasa ya watu waliotoka katika Uislamu kwenda katika vita vya Badri. Katika Sahih Muslim inatokana na Bara ibn Azib radhiallahu anhuma, inna iddata ashabi Badrin ala iddati ashabi Taluta alladhina jawazu mahu an-nahra wa lam yujawiz mahu illa mu'min. Idadi ya watu wa ashabu Badri ni idadi ya wale ashabu Talut ambao walikwenda kupigana na Jalut, walikuwa ni 313 na hawakuvuka wale ashabu Talut ila alikuwa mu'min. Watu 313 ndio waliovuka, wale wengine wakabaki. Wahum 313 ma hum farisun wahidun. Hawa watu wa Badri walikuwa na farasi mmoja tu basi. Watu wana vitani, watu wana farasi mmoja. Wa huwa al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhum ajma'in. Miqdad peke yake ibn al-Aswad alikuwa na farasi. Wa iddatu mushrikina nahwa al-alf, na hisabu ya washirikina karibu ni watu 1000. Minhum 80 farisan, katika watu 80 wana farasi. Wastushhida min almuslimina 14, waliokufa mashahidi katika Uislamu ni watu 14. Wakutila min almushrikina 70, na wameuawa katika washirikina watu 70. Wa usira 70, na pia wametekwa watu 70. Hivi ni vitu muhimu sana mtu kuvijua. Washahida Jibrilu al-Amin fi alfi min almalaikati murdifin, pia vita hivi alishuka Sayyidina Jibril alayhi salam pamoja na kundi la malaika ambao 1000 murdifin wenye kufuatana. Wasara lahum fadlun inda ahli samai ka fadli ahli badri inda ahli al-ardi. Hili kundi la malaika liloshuka kuja katika vita vya Badri kuwatia nguvu Waislamu, Wakawa na wao wamepata fadhila watukufu kwa watu wa mbinguni kwamba wao ni malaika bora kama hawa ahlul badri waliokuwa pamoja na Mtume sallam, wakawa wao wanahesabiwa ni watu bora katika watu ardhini baada ya mitume alayhi salatu wasalam. Ama Mtume sallam hakuna maneno. Wa fi sahih Bukhari, na katika sahih Bukhari, anna Jibril alayhi salam qala lin-nabi sallam, Mtume Jibril kamwambia Mtume sallam, ma ta'uduna ahla badrin fikum, hawa watu wa Badri nyinyi mnahesabu kama vipi kwenu? Sayyidina Jibril anamuuliza Mtume sallam, hawa watu wa Badri nyinyi kwenu mnahesabu kama ni nani hao? Jibril alayhi salam amwambia Mtume sallam, qala min afdalil muslimin, ni katika Waislamu walio bora sana. Qala wakadhalika man shahida badran min almalaika, akamwambia basi hivyo hivyo walioshuhudia katika vita vya Badri katika malaika, na sisi tunahesabu kwamba ni malaika bora. Tayib, sasa anasema wa fi sahihaini, katika Sahih Bukhari na Muslim rahimahumullah aidan vile vile, anna nabii sallam qala la'alla Allah ittala ala ahli badrin, hakika Mwenyezi Mungu ameona kwamba kwa hawa watu wa Badri, faqala, akasema imalu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Hawa watu wa Badri hawa, ahli Badri hawa, Mwenyezi Mungu aliwapa ofa kabambe, ambia fanyeni myatakayo, hakika mimi nimewasameheni. Pamoja kwamba kati yao kuna watu walifanya makosa na wakati wa adabu, lakini makosa kama yale sio sababu ambayo yakufanya wao ile bishara kupewa kwamba ni watu wa peponi iwe imefutika, ilibaki vile vile, na Mwenyezi Mungu akawasamehe na yale makosa kwa zile hadi waliowekewa. Ay alimu Allah annahum min ahli janna, Mwenyezi Mungu alijua kwamba ni watu wa peponi. Lima sabaka annahu lima lam yashhadha illa mu'min, kwa sababu yaliyotangulia kwamba waliohudhuria vita vya Badri hakwenda ila mtu alikuwa muumini kisawa sawa, hana chembe chembe za unafiki hata kidogo. Kama annahu lam yujawiz an-nahra ma Taluta illa mu'min, kama ilivyokuwa kwamba hawakupituka ule mto pamoja na ule Talut ila mtu aliyekuwa mu'min. Waman sabaqat lahu al-inayatu lam tadhuruhu al-jinayatu, yule ambaye umemtangulia yeye msaada wa Mwenyezi Mungu haitomdhuru yeye jinaya, kosa kufanya. Walam yamut ahadu minhum bihamdillahi ta'ala illa ala amali ahli janna, na hakufa yeyote katika ahli Badri kwa himdi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila kila mmoja amekufa katika amali za watu wa peponi. Wala yunafi dhalika muaqabatahum ala hafawatihim, wala haipingani hii na kule kuteswa kwao juu ya kuteleza kwao kufanya makosa. Baada dhalika, baada ya kupigana vita vya Badri, baada ya kupita vita vya Badri palitokea baadhi yao hawa wamefanya makosa, basi haikupelekea ati kwamba ni ndiyo basi kwamba imetengua ile afdhalia yake, ubora wake. Kahatibin wa Sa'din wa Abi Lubaba wa Mistahin wa Murara wa Hilali. Murara na Hilali walihalifu katika vita vya Tabuk pamoja na Kabi bin Malik. Kataja chini, wahum Hatib bin Abi Balta'a wa Sa'd ibn Khawla wa Abi Lubaba Bashir ibn Abdullah wa Mistah wasmuhu Auf ibn Asasa wa Murara ibn Rabi wa Hilal ibn Umayya. Hao wawili mwisho walikuwa wamehalifu vita vya Tabuk, na akamwambia Mtume sana wazi, hatukuja tukuwa na udhuru wowote. Na wanafiki wakaenda kumwambia Mtume na viapo, wallahi hatukuja, tukufa wagonjwa nyumbani, hali iko nzuri, kitu gani? Hawa wakaona ukweli ndio utawaokoa, na ukawaokoa kweli kweli. Kwa hivyo ukweli zote mtu auweke mbele na uongo auweke nyuma. Uongo haumuokoe mtu, utampeleka pabaya, kama alivyosema Mtume sana, inna kadhiba yad'u ila alfujur, wa inna alfujur yahdi ila an-nar. Uongo unampeleka mtu kufanya uovu na uovu unampeleka mtu motoni, naudhu billahi min dhalik. Na ukweli, wa inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli unampeleka mtu kufanya wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, hakika wema unampeleka mtu peponi. Mwenyezi Mungu atupambe kwa sifa za ukweli. Alafu akasema wal muradu anna Allah alima anna dhunubahum maghfuratun, makusudio kwamba Mwenyezi Mungu alijua kwamba dhambi zao watu hawa zimeghufuriwa, kwa sababu bima yanaluhum min albalai, kwa yale ambayo yatawapata wao kutokana na mabala, mitihani, wal adha, na maudhi, fi dunia, katika dunia. Wa idha kana kadhalika, itakapokuwa hivyo, falam yughfar hinaidhin ala alqat'i, hatoghufuriwa wakati huo kwa kukata, li ahadi, ni mtu yoyote, ma taakhara min dhambi, yale alokalia nyuma madhambi yake, illa li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume tu sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio peke yake ameghufuriwa na amehifadhiwa na kufanya madhambi yaliyotangulia na yanayofuatia.
Naam, wama warada fi baadhi al-akhbari kama warada fi hadithi shafaa min qawli ghafara lahu ma taqaddama min dhanbi wa ta'akhkhar mahmulu ala ghufrani awwali dhanbi wa akhiri liqawli ma qaddamtu wa ma akhartu wa awwaluhu wa akhiruhu. Haya maneno ya Sheikh anaeleza kuhusu mambo watu kufuriwa dhambi. Tariq alipokuwa Mtume sallallahu katika baadhi ya njia, yuko njiani, balaghahu nafru Quraish, ikamfikia habari za kwamba Makureish na wao washatoka Maka, wachila mbali msafara kutoka Sham, Makureish kutoka Maka washatoka, na kwamba ni wote karibu wamejizoa wanakuja zao. Fastashara ashabahu fi talabi al-iri au qitali an-nafir, akawataka ushauri maswahaba zake ridwanullahi alayhim, je, tufuatilie huu msafara tulokusudia au tufuate hii jamu nafiri, hawa watu kundi ile walitoa na nchi kwa Maka kuja kutaka kupambana na sisi. Waqala, akasema inna Allaha wa'adani ihda ta'ifatayn, Mwenyezi Mungu ameniahidi moja katika mapote mawili haya, mimi nitakutana nayo, sina budi, ima na msafara, ima hawa jamaa wanatoka Maka kwa sasa. Wakanat al-ir ahabba ilayhim, lakini wao wanataka ile ir. Hili ni ngamia alobeba bidhaa zile, wao ndio wanasema pale watakuja kupata bidhaa zile, ndio kila mmoja kile kiko pale. Kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mtukufu, wa idh ya'idukum Allah ihda ta'ifatayn, pindi alipoapa alipokuwa anakupeni nyinyi ahadi Mwenyezi Mungu moja katika makundi mawili, annaha lakum, kwamba litakuwa moja ni lenu nyinyi, watawaduna, lakini nyinyi mkawa mnapenda anna ghaira dhati shauka, mlipate lile kundi lisokuwa na silaha, nalo ndio hili al-ir lenye ngamia wa bidhaa. Asilah wa al-ir takunu lakum, kwamba hii iri ndio itakuwa yenu, wale kule waliotoka Maka Makureshi msipambane nao. Fatakallama Abu Bakar fa arada anhu, fatakallama Umar fa arada anhu, wa huwa fi kulli dhalika yaqulu ashiru alayya. Sina Bakar akatoa rai yake, Mtume salama akawacha, hakuishughulikia, akaipuza. Akatoa Sayyidina Umar rai yake radhiallahu anhuma, pia akaiwacha. Na yote wakasema, akaendelea kusema ashiru alayya, jamani niashirieni mimi, nipeni ushauri wenu. Faalimu, wakajua pale annahu inma yuridu al-ansara, kwamba mtume anakusudia wale manasar, mani maansari watu wa Madina, yuridu al-ansar, anakusudia wale maansari, sababu li'annahu lam yakun bayahum ala al-qital, kwa kuwa halina shani wao hawajapiana ahadi na mtume katika kupigana vita. Wao wamechukua ahadi kwa mtume sallam, inma bayahum ala an yamna'uhu mimma yamna'una minhu anfusahum, wamewekea ahadi kwamba sisi tutakuzuia kuja Madina, kile ambacho tunazizuilia nafsi zetu zisipate madhara, na wewe tutakuzuia. Mimman dahima, kwa yoyote ambaye amemzukia ghafla mtume sasa, basi wamechukua ahadi watamlinda mtume sana ila Madina, akija Madina. Tayib, walakin kana al-imanu qad tamakkana fi qulubi, imani ilikuwa imethibiti ndani ya nyoyo zao maansari. Wa ataqadu wujuba ta'atihi wa nusratihi sallam, wakawa wameitakidi wajibu wa kumtii mtume sallam na kumnusuru mtume sallam, hata law amaru biqatli abaihim wa abnaihim lam tasalu amrahu, hata lao ilifikia kwamba mtume lao angewaambia waueni baba zenu, uweni baba zenu, uweni pia watoto wenu, basi wangemtii mtume sallam. Ile imani walikuwa nao hawa maansari ridwanullah alaihim. Faqama Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu, akasimama huyu Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu. Huyu ndio Mtume sana anasema qumu li sayyidikum, simameni kumsimamia bwana wenu. Hawa Bashuaibu hawa walikuwa hapa nasabu yao narudi kwa bwana Sa'd bin Ubada, Bashuaibu kina Profesa Muhammad bin Abubakar Bashuaib, nasabu yao narudi kwa bwana. Lakini wale wanaorudi kwa Mtume sana wale hawapo wale. Faqala, akasema Saad, iyana turidu ya Rasulullah, hivyo sisi ndio umetukusudia ewe Mtume Mungu? Qala na'am, sema ndio. Qala walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutumiliza kwa haki. Law amartana an nadriba akbadaha ila barkil ghimadi, lao umetuamrisha kuwapiga jigongo ngamia kwenda huko barkil ghimadi. Hii barkil ghimadi ay bil mujama, barkil ghimadi taqau fi janubi al-Qunfuda, hii iko upande wa kusini mwa Qunfuda, sijui sehemu gani Qunfuda, kilomita 111, kilomita 111. Wal-Qunfudha baldatun wa mina, na kama pahala kwenye poti hivi bandari, ala sahili al-bahri, upande wa baharini, al-Ahmar, bahari al-Ahmar, janubi Jidda, kusini mwa mji wa Jidda. Wa Barkul Ghimadi qaryatun min qura al-Qunfudha, ni hii Barkul Ghimadi ni kitongoji miongoni mwa vitongoji, yani vijiji vya Qunfudha. Tayib, akaendelea kusema Walau amartana, Sadi bin Ubada radhiallahu anhu, lau umetuamrisha an nukhidhaha albahra, hiyo bahari al-ahmar sisi tuzamie, la akhadhnaha, tungezamia kwa kutii amri yako. Fasurra bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akafurahika Mtume sallam na hilo. Faqala, akasema siru ala barakatillah, nendeni kwa baraka Mwenyezi Mungu. Wallahi lakaanni, asema wallahi naapa Mwenyezi Mungu kama kwamba mimi andhuru ila maswari alqaumi, naangalia zile sehemu ambazo wataanguka watu kuuawa. Hapa naona pale ndio ataanguka Abu Jahal, pale ataanguka fulani, pale ataanguka fulani. Anasema mimi naona sasa hivi Mtume sallam haya wasaru, wakenda hata nazala Nabii sallam ala adna ma'i min miyahi Badrin, mpaka akashuka Mtume sallam karibu na yale maji ya Badri. Badri ni maji, kidimbwi cha maji kimejikusanya pahala, ndio inaitwa Badri. Sasa ni pahala pia kwa sababu ya maji. Naam, fa ushira alayhi, akaashiriwa Mtume sallam hatta fasara hata nazala Nabii sallam ala adna ma'i min miyahi Badrin ila askarihi, kuelekea na ile kambi yake aliyoweka pale. Fa ushira alayhi, akaashiriwa Mtume sallam ayanzila ala adna ma'in ila aladui, ashuke pahala pa karibu na maji, ila aladui, kumkabila adui. Maji haya adui anatokea huko, yeye akae mbele ya maji. Hawa maadui akiataka maji hawayafikii mpaka kutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, wayatruku almiyaha kullaha khalfahu, wamemwashiria wamempa ushauri na maji yote yawe nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fafaala, Mtume akakubali akafuata. Wabunia lahu arishun yustadallu fihi, akajengewa kibanda cha nyasi ili apate kivuli akae ndani. Naam, walamma aqbalat quraishun qala an-nabii sallam, sasa makureshi wanakuja. Walipokuwa wamekuja makureshi, Mtume sallam akasema Allahumma hadhi quraishun, ee Mwenyezi Mungu hawa ni makureshi. Kad aqbalat bi khuyalaiha wa fakhriha, wamekuja sasa hawa na gogi lao, yani kiburi chao na fakhri zao. Tuhaduka, wanakukhalifu wewe, watukadhibu rasulaka, wanamkadhibisha mtume wako. Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, ahinhum, yani ahdhir hainahum wa huwa halakum, wahilikishe hawa alghada, kesho. Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, intahlik hadhihi alisabata, wakija kahiliki hawa, yani almuslimina, anakusudia Waislamu Mtume sana, wakija wakafa Waislamu hawa ndo sote hapa, mimi na hawa 313, la tubadu fil ardi, hutoabudiwa wewe katika ardhi. Mtume sana anabandua, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akainua mikono yake juu kwa juu kabisa, waqala wama zala yahtifu bi rabbih, hakuacha kuwa anamuomba Mola wake, yad'uhu, anamuomba hata sakata ridauhu, alikuwa na ridai ikaweka kwenye bega lake imeanguka, la habari hana, anaendelea na dua zake sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha Abu Bakar biyadihi, Sayyidina Bakar akaichukua ile ridai kwa mkono wake, wakala, akamwambia hasbuka ya Rasulullah, ambaye imekutosha, imekutosha yeye Mtume Mwenyezi Mungu, dua iliomba hiyo inatosha. Faqad alhahta ala rabbika, yani umekwenda mno, ay balaghta fi suali, umekwenda mno kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakharaja sallallahu alaihi wasallam, akatoka Mtume sallam, wa alayhi dir'u, najua kikavaa diru, nguo ya chuma ile, kinga ya silaha. Wa huwa yakulu, naye anasema sayuhzamu aljamu wa yuwalluna dubur, utafarikishwa leo huu mkusanyo huu wa Makureshi, wa yuwalluna dubur, na watashindwa. Bali saatu mauidum, bali kiyama hawa ndio ahadi yao waliowekewa na Mwenyezi Mungu. Wa saatu adha wa amar, na kiyama ndio jambo kubwa kabisa na ndio jambo lenye uchungu zaidi. Leo watapata tabu, watauawa, na kiyama watakutana na kishindo kikubwa. Tayib, anasema tasfiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam sufufu, Mtume sana sasa kana zika safu sawa za Makureshi za masahaba. Qultu, nikasema, anasema qultu, anasema yambaghi nasbu saati al-ula, maneno mengine. Thumma akhadha sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sana makawa yuaddilu sufufahum, akiziweka sawa safu za masahaba ridwanullah alaihim, wa amarahum, akawaamrisha alla yahmilu hatta yaamurahum, kwamba wasishambulie mpaka atoe amri, shambulia washambulie, kawapa amri hiyo. Thumma raja ila al-arish, akarudi kwenye kile kibanda chake aliyojengewa, wa ma huwa Abubakar radhiallahu anhu, kwa pamoja na Abubakar. Fa khafaqa khafqatan, thumma taba, akapatwa na usingizi mdogo hivi manana, kisha akazindukana. Faqala, akasema abshir ya Abubakar, chukua bishara, kuwa na furaha ya Abubakar, ataka nasrullah, imekujia nusra ya Mwenyezi Mungu, ushindi wa Mwenyezi Mungu. Hadha Jibrilu akhidhu bi inani farasihi, Anasema huyu Jibril amekuja ameshika singa za ule farasi wake. Sasa Jibril kashuka naye kaja uwanjani kupambana na Makureshi pamoja na malaika ambao waliotajwa ndani ya Qur'ani, malaika 1000 jumla. Thumma kharaja ila safi ashabi, akaenda katika safu za masahaba zake. Falamma tazahafa an-nasu akhadha hafnatan min alhasba wa rama biha fi wujuhi almushrikin. Sasa akienda zake Mtume sallam kwenye safu za masahaba zake, zama zilipokuwa sasa zinanyatiana zinatambaliana watu hawa, akhadha hafnatan, Mtume sallam akachukua teko min alhasba la mchanga, warama biha fi wujuhi almushrikin, akalirembea kuwatupia kwenye nyuso za washirikina. Waqala li ashabihi, akaambia masahaba zake, shuddu bismillahi, kazeni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Fakanat alhazimatu fihim biidhnillahi taala, ikawa ushindi ni Waislamu kwa idhni, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nasara Allahu abdahu, Mwenyezi Mungu akamnusuru mja wake. Wa a'azza jundahu, akalitilia nguvu jeshi lake. Wa anzala Allahu Ta'ala fi qismati ghanaim, Mwenyezi Mungu akashusha katika ile ugawaji wa ghanima za Badri, Suratul Anfal, akasema fafiha, katika hizo aya aidhan liya'lamu, wapate kujua annahu an-nasiru lahum, kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwanusuru wao hao Waislamu. Akasema falam taqtuluhum, hamkuwaua hao nyinyi, walakin Allah qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Wama ramaita idh ramaita, wala hukuachilia pale ulipoachilia, na Mtume sana ameletea kwa aliochukua na mchanga, walakin Allah rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyoachilia. Na pia katika vita hivi kabla ya mapambano Makureshi walitokeza wakasema wanataka mubaraza kupigana na Waislamu. Wakatoka Maanswari wakawa wako mbele mbele, wakajitokeza wakasema sisi tuko tayari. Makureshi anasema hapana, sisi tunataka hao ndugu zetu waliohama kutoka huku Maka wakaja huku Madina, sisi ndio tunaja nao. Kambo hivyo, akambo sawa. Mtume salama akachagua watu watatu, akamchagua Saidina Hamza ambaye ni ami yake, akamchagua na Saidina Ali ambaye ni mtoto wa ami yake, akamchagua na Ubaida ibn al-Harithi ambaye ni mtoto wa ami yake pia. Hawa watoto wote ni damu yake, sio kachukua labda watu wengine kawatomeza kama akiuliwa tena, lakini katoa watu wake haswa wa karibu kabisa, ami yake, na hawa wawili ni watoto wa ami zake. Hawa Saidina Hamza yeye kapigana na Sheba ibn Rabia, na Ubaida, Saidina Ubaida ibn al-Harithi kapigana na Utba ibn Rabia, na Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum yeye kapigana na Al-Walid ibn Rabia. Hawa wote hawa watatu ni watoto wa mtu mmoja Rabia. Saidina Hamza na Saidina Ali walipoingiana tu, kila mmoja alimmaliza yule mwenzake kwa wepesi bila tabu, isipokuwa huyu Ubaida ibn al-Harithi yeye alipigana na Utba ibn Rabia, wakaingiana, kila mmoja akamtia panga mwenziwe, wakaangushana chini. Na hawa wawili Saidina Ali na Saidina Hamza radhiallahu anhuma wakaja mbio wakamkamata huyu Utba ibn Rabia wakammaliza. Akachukuliwa huyu Ubaida bin Harith hali ya kuwa kidogo katika majeruhi, na akafa mbele, akufa pale pale uwanjani. Ala kulli hal, na katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, annahu sallama amara biqatli mushrikina fa ulqu fi qalib, Mtume sallama akaamrisha wale waliouawa katika vita hivi vya Badr wale washirikina watupwe ndani ya kisima hicho. Thumma qama ala alqalib, akasimama pale kwenye kile kisima. Fajala yunadihim biasmaihim, akawa anawaita kwa majina yao. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, mmeyapata aliyokuagizeni Mwenyezi Mungu ya haki? Thumma qala, kisha akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika uwezo wake, ma antum bi asma'a lima aqulu minhum, anawaambia masahaba ridwanullahi alayhim, hamkuwa nyinyi wenye kusikia mno kuliko haya ninayosema kuliko hawa waliokuwa ndani ya kisima sasa walikufa. Hawa wanasikia uzuri kweli kweli, mtandao kwao sasa hivi uko full, hakuna kizuizi. Sisi pengine alikuwa yuko juu, pengine mmoja masikio yake kidogo na uzito. Hawa wote wanasikia vizuri haya ninayowaambia, na filhali ni maiti. Hiyo ndio habari ya wale waliouawa katika vita hivi vya Badri. Thumma qafala sallallahu alaihi wasallam rajian ila Madina, kisha karudi Mtume sallam katika mji wa Madina. Walaqiyahu almuslimuna ila Rauha, wakakutana na Mtume sallam Waislamu hapo Rauha, yuhaniunahu bin nasr wa dhafar. Ar-Rauha wa hiya min al-fur'i ala nahwi 40 milan min al-Madina, wa huwa al-mawdu alladhi nazala bihi.
Tubau hina raja min qitali ahli almadina yuridu Makka. Naam, kwa ufupi akashuka hapo, jamaa wakawa wanampa hongera Mtume, anampa tahania bin nasri, kwa ushindi, wa dhafri, na kupata kushinda. Fakutia dabiru alqaumi, wakamalizwa watu mpaka yule wa mwisho, alladhina dhalamu, ambao wamedhulumu. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote. Anasema faida maneno aliposema Sayyidina Abubakar kumwambia Mtume sallam, hasbuka ya Rasulullah waqad alhahta ala rabbika. Qala ulama, wanazuoni wamesema la yajuzu an yatawahama ahadun, haijuzu kudhania yoyote anna Aba Bakri radhiyallahu anhu, kwamba Abubakar Mwenyezi Mungu amwile radhi, kana awthaqa bi rabbihi min an-nabi sallam fi tilka alhalati wa ghairiha, kwamba yeye alikuwa ndio mwenye kuaminisha zaidi, kujiaminisha kwa Mola wake kuliko Mtume sallam katika hali kama ile aliyokuwa nayo Mtume. Akawa anaomba sana mpaka akamwambia hasbuka ya Rasulullah, bali alhamilu, bali lenye kupelekea lahu kwa kiasi na Abubakar ala dhalika, jua hilo taqwiya au Mtume sallam ni taqwiyatu qulubi ashabi, inapelekea Mtume kuomba dua sana ni kutilia nguvu nyoyo za maswahaba zake, lianahum, kwa kuwa wao kanu yaalamuna annahu shafi'un mushaffaun, walikuwa wanajua kwamba Mtume ni shafii, mwombezi wa mushaffaun, na kwamba anapewa maombezi kuombea watu. Kwa hivyo akatumia nafasi ile kuomba Mwenyezi Mungu ampe ushindi, na dua ikakubaliwa na Waislamu wakashinda. Mustajabu dawa, amekujibiwa dua. Wakana dhalika alyawm awwal mashhadin shahiduhu, na ilikuwa ndio vita vya mwanzo wameshuhudia masahaba katika vita vyao kupigana. Fabalagha fi duai, akenda mno kuomba dua, litaskuna nufusuhum, ili zitulie nafsi zao. Falamma qala Abubakar ma qala, aliposema sana Abubakar aliyosema, alima, akajua Mtume sallam annahu qad itaqada ijabata dua, kwamba ameitakidi kwamba dua imejibiwa, na kwamba na wale masahaba wengine pia na wao wamejua hapa huyu bwana kwamba dua, basi sisi ni washindi tu leo, na yakawa hivyo hivyo. Wa wuqu nasri, na kupatikana nusra. Fakharaja an-nabii sallam, akatoka Mtume sallam. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Hiyo ndio kisa cha haraka haraka, lakini kisa hichi ni kirefu, kimeelezwa na maulama, na mmoja ni Sultani ulama Al-Habib Salim ibn Habib bin Abdullah Shatri rahimahullah, kaeleza vizuri sana na kwa kwenye video, kwenye audio kwa urefu sana, na faida yake hii. Mwisho kuna mwingine amemsikiliza kataja mwisho, alafu katawasal nao mwisho pale katika khutba kama khutba ya Ijumaa. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi atukidhie haja zao kama bwana kama tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na Uislamu wetu kote, na anusuru Waislamu wa Gaza na Palestine. Mwenyezi Mungu aunusuru msikiti wa Aqsa, na Mwenyezi Mungu atunusuru sote sisi hapa na viongozi wetu, na uchaguzi mbele hapo. Mwenyezi Mungu alete uchaguzi kwa salama na umalizike kwa salama, na tuishi hapa kwa maisha mazuri, na kote ulimwenguni Waislamu waishi kwa maisha mazuri. Mwenyezi Mungu atupe nguvu kama alivyowapa nguvu hao katika kushinda katika Uislamu. Mwenyezi Mungu na sisi si ajabu kwake kutupa sisi nguvu tukashinda na Uislamu wetu, pamoja kwamba na hali zetu ni dhaifu. Na Mwenyezi Mungu atupe shifa ya magonjwa yetu na waliokuwa hospitali na majumbani, sote kwa sababu ya baraka ya bwana hao. Mwenyezi Mungu atupe fahamu, atupe akili ya kusoma Uislamu wetu na kusoma ilmu na kukijua kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua hadithi za Mtume sallam, pamoja na elimu zote zenye manufaa azithibitishe katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.